Mithali sura 29 na ule mstari wa pili anasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Watu tunaugua, tukisema tunaugua huku mtaani tunaugua kweli, kwa sababu mfumo wa ukusanyaji wa mapato ni wa kuumiza watu. Yapata wiki kadhaa tangu niondokewe na ndugu yangu mpendwa, pacha wangu, katika mazingira ambayo hakukuwa na sababu ya yeye kuondoka katika dunia hii, lakini kwa sababu ya mifumo mibovu ya kiutawala iliyoko Tanzania ndiyo iliyochangia kuondoka kwa ndugu yangu huyo. Ameondoka katika mazingira ambayo hakutakiwa aondoke mtu kwa sura kama hiyo. Bado alikuwa na nguvu, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi hizi ngumu pale Sumbawanga mjini. Alikuwa anafanya hizi kazi za kubeba mizigo, za kusukuma matolori. Wakati yupo katika harakati zake za kutafuta riziki ya kila siku, katika kazi zake hizo za kubeba mizigo na kusukuma matolori, bahati mbaya alipata madhara. Alipata madhara ya mkono na mguu, akaugua. Alivyokimbizwa hospitalini na kupatiwa matibabu, akapewa ushauri na madaktari kwamba uache kufanya hizo kazi ngumu za kubeba mizigo na kusukuma matolori, hizo kazi uachane nazo, tafuta tu kazi ambayo ni nyepesi, ambayo inaweza
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini nafahamu hatari ya kuwa msema kweli, na kwamba kwa wimbo huu inawezekana kabisa chuki na hatari ya maisha yangu kwa vyovyote vile itaongezeka sana, lakini ifahamike kwamba huu ndio ukweli wa mioyo ya watu wengi, na mimi ni kinywa cha wengi, hata kama amenikuta mengi kwa sababu hii.
ikakufanya usiingie kwenye madhara kama hayo yaliyokupata. Na ni kweli alisikiliza ushauri wa madaktari, ikabidi atafute mtaji.
Hata hivyo, nitaondoka duniani nikiwa sina hatia, kwa kuwa nimetimiza wajibu ambao Mungu alinirudisha kwao.
Akapata mtaji wa kilo 5 za nyama, akaenda kufungua kakibanda ambako atakuwa anakaanga zile nyama ili aweze kujipatia riziki ya kila siku kwa ajili ya familia yake, yeye na mke wake. Na ni mtu ambaye alifanikiwa kupata watoto 4, kwa hiyo wanamtegemea yeye. Katika harakati zake hizo za kupambana, akiwa na huo mtaji wa kilo 5 za nyama, wakamfuata watu wa mapato TRA, wakamfuata alipe kodi katika kilo 5 za nyama hizo ambazo anakaanga katika kibanda chake hicho. Katika mapambano ya kutaka kulipa kodi, akafilisika mtaji wake, na ukiangalia ndiye anayetegemewa, familia yake inamtegemea, watoto wanamtegemea, wanamwangalia afanyeje. Hana kazi nyingine, amejaribu kufungua kibanda ili aweze kuepuka yale madhara ya mkono na mguu. TRA wakamwandama, TRA wakamfuata, watu wa mapato wakamfuata alipe kodi ya kilo 5 za nyama. Alivyoona ameshindwa kulipa kodi, akafilisika mtaji, atafanyeje ili aweze kuiokoa familia yake? Akarudi kwenye kazi yake ya zamani ya kubeba mizigo, kusukuma matolori. Hapo ndipo maumivu yalipomrudia mara ya pili tena. Alivyokimbizwa hospitalini ndiko umauti ukamkuta. Sasa mimi ninachotaka niongee, nikisema kwamba TRA na serikali ndio mliohusika na mauaji ya huyu mtu, nitakuwa nakosea, kwa sababu ya mfumo usioangalia utu, usiojali utu na ubinadamu. Kweli kabisa, mtu ana mtaji wa kilo 5 za nyama, unakwenda kumtoza kodi, alipe kodi ya kilo 5 za nyama. Haya, amefilisika sasa na amepotea, kwa sababu alikuwa hana jinsi ya kuiokoa familia yake. Alirudi kwenye kazi yake ya zamani isiyo na usumbufu, alirudi kwenye kazi yake ile yenye maumivu, amekufa sasa. TRA, huo ndo utendaji kazi wenu mzuri wa kazi? Hapo ndo mnatenda kazi vizuri kwa ufanisi. Mfumo wa ukusanyaji wa mapato usiojali utu na ubinadamu ndio uliofomu mauti ya huyo mtu. Kwenye moja kwa moja mnaingia kwenye shutuma ya kuhusika katika kifo cha huyu mtu. Kweli kabisa, hizo sheria zilitungwa kwa ajili ya kumkomoa mtu. Hizo sheria zilitungwa kwa ajili ya kuwakomoa wananchi wazawa wa nchi hii. Tukiongea tunaonekana wabaya. Ramadhani amejaribu kulipa kodi kwa haki, lakini ameenda amekamatwa Dar es Salaam.
bila hatia yoyote atoe rushwa. Asipotoa rushwa atafilisiwa, na amefilisiwa mali pamoja na uhai wake haupo. Tukisema nyie ndio mnaohusika katika vifo vya watu hawa, tutakuwa tunakosea. Nimeongea mfano wa ndugu yangu huyu, lakini ni wengi wanalia. Sio tu ndugu yangu huyu, wengi wanalia, wana maumivu makali, hawana kwa kuongelea. Tunaongea haya kwa sababu leo ni kwa yule ndugu yangu, lakini kesho linakuja kwangu. Lazima tuongee. Serikali mrekebishe mifumo ya ukusanyaji wa mapato, ni mifumo iliyojaa rushwa. Hayo sio maisha hayo. Hayo sio maisha ambayo Mtanzania anatakiwa kuishi katika nchi yake mwenyewe. Imagine kilo 5 za nyama unataka alipe kodi TRA. Huyo mtu ataendelea. Aya, mmefaidi nini sasa? Amekufa sasa huyo mtu ambaye mmemfilisi kibanda chake cha kilo 5 za nyama na amekufa. Mmefaidika nini sasa? Ndo mnajiita mnatenda kazi.
Kuna wapiga gitaa yanakuwa wameshapiga na akishtukiwa sana zaidi sana, wanahamishwa gitaa, wala sio kufukuzwa kazi.
Hapo ndo mnatenda kazi vizuri. Kusababisha vifo vya watu, kufanya watu wafe kwa sababu ya kuwataki na kuandama.
Kufanya hivyo kwa elimu ya afya ni moja kati ya kazi nzuri.
Hamna hata ubinadamu na utu wa kuangalia huyu mtu.
Acha tuambie ukweli kama
Lazima tuangalie hali yake ilivyo. Kwa mmefurahi alivyokufa,
katika nchi nyingi
haina shida, ila mimi niseme justice is coming in Tanzania.
kwa Tanzania ya sasa
Haki inakuja Tanzania. Kilio hiki na maumivu haya tunayoyapitia kwa sababu ya mfumo huu, serikali tunapoongea haitaki kusikia na kufanyia kazi haya tunayoyaongea. Mimi najua Mungu akiendelea kutuacha tukiwa hai, najua ana kusudi na taifa hili, ana kusudi jema na taifa hili. Wote ambao mnahusika na hivi vifo kwa ajili ya maslahi yenu binafsi, maslahi ya kikundi fulani cha watu wachache, ndo kinapelekea watu wanakufa kwa namna ya hovyo na ya ajabu kwa sura kama hiyo. Justice is coming. Hakuna jambo lolote ovu lisilo na mwisho. Yote haya yana mwisho. Hakuna lisilo na mwisho. Huenda naweza nikafa leo, iwe kwa kuishi kwangu au kwa mauti yangu. Haki inakuja Tanzania. Mungu atakuja na malipo, kuja kuwalipa wote walioonewa. Haya ambayo ninayaongea haya ni wachache kati ya wengi wanaolia. Mgomo uliotokea Dar es Salaam haukuwa bure, huo ndo uwape taarifa. Ule mgomo unaonesha watu hawafurahishwi na mfumo wa ukusanyaji wa mapato, mfumo wa TRA unatakiwa ubadilishwe. Sio kwamba watu hawapendi kulipa kodi, watu wanapenda kulipa kodi, lakini mfumo uliopo sasa ni mfumo ambao unaumiza Watanzania, haumshawishi Mtanzania kufanya biashara, unafanya Watanzania waendelee kuishi kwa shida katika nchi yao wenyewe. Wanaishi kama watumwa, tunaishi kama watumwa katika nchi yetu wenyewe. Na huenda wengine mnasema huyu kidomodomo huyu, ngoja tumnyamazishe huyu asiendelee kuleta tu shida na taharuki hapa. Sisi tunaupiga mwingi huko, anaendelea kutugasigasi, ngoja tumuondoe atangulie. Nitatangulia, lakini mjue haki na kuja Tanzania. Wote ambao mnashiriki mabaya, wote ambao mnanufaika kwa ajili ya kuumiza na kuua watu, mjue kwamba hakuna jambo ambalo mnalitenda ambalo halitawarudia.